Mtazamaji, tunaposema Marekani ndo wachawi, Marekani ndo shetani mwenyewe duniani, basi mnielewe. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu mpaka sasa hivi Marekani ndo nchi pekee ambayo imeweza kufanya fujo za kila namna kwa ajili ya kuichafua Mashariki ya Kati waendelee kupigana. Na vita ambayo inaendelea kupigana huko Mashariki ya Kati ni vita ambayo ni nzito sana. Hebu fikiria. Sasa hivi Israel imeacha kupigana na Gaza. Na hii ni mbinu ngumu sana ambayo huwezi kuielewa mtazamaji. Ni vitu ambavyo tunasema ni vitu vya kiintelijensia, mbinu za kivita. Yaani ni vitu ambavyo Israel imeshaona kabisa kwamba sasa nikiendelea kupigana na Gaza au Palestina, niendelee kupigana na Palestina, alafu nikiona pigana na Palestina nikaende kupigana na Irani. Hapana. Sasa hivi upepo umebadilika kidogo. Yeah, umehama. Gaza imetulia kidogo. Wamehamia vita na Irani. Sasa huu mfumo wote unaotengenezwa huu ni bifu ambayo inatengenezwa na chuki na mchawi mmoja tu ambaye ni Marekani, ambaye yupo bize na nchi za wenzake, ameacha nchi yake, anapambana na nchi za wengine kuendelea kuleta machafuko huko, alafu yeye anasema yeye ndo mtakatifu yupo kusaidia. Sio kama unanielewa mtazamaji. Hizi mbinu ambazo anazifanya Marekani kwa ajili ya kuichafua Mashariki ya Kati actually ni kigumu sana mpaka sasa hivi. Nakwenda kukusomea taarifa fupi kwamba mpaka sasa hivi mgogoro unaoendelea kati ya Irani na Israeli ni kwamba ni kwamba kuna vitu ambavyo nimeviandaa kwamba Israel ilishambuliwa na wimbi la ndege zisizo na rubani na makombora katika mashambulizi ya kwanza ya moja kwa moja ya Irani katika ardhi yake. Sio kama unaelewa, katika ardhi yake moja kwa moja. Na kipindi hiki ambacho wameshambulia waliweza kurusha ndege zisizo na rubani, yani drone zaidi zisizopungua 300, na unaambiwa na makombora mengi yalinaswa na jeshi la Israeli. Sasa sio jeshi la Israeli tu, ni Marekani akiwa na Israeli waliweza kutungua au kuzidungua jukwaju kabla hazijadondoka au hazijafika katika eneo la Israeli hizo ndege zisizo na rubani kutoka Irani. Lakini kingine unaambiwa kombora moja la balistiki lilipiga kambi ya anga ya Nevatim kusini mwa nchi na kusababisha uharibifu mdogo. Maafisa waliweza kutoa hiyo taarifa kwa hicho kitu ambacho kimeweza kufanywa na hawa watu, yani na Irani. Lakini usisahau kwamba Irani ilisema shambulio hilo lilikuwa jibu la mashambulizi au la shambulizi baya dhidi ya makao ya wanadiplomasia wa Irani nchini Syria mapema mwezi huu. Yani wanadiplomasia. Kwa hawa jamaa Israel ni kwamba walijua kabisa kwamba tunachokifanya hiki tunaenda kuharibu sehemu ambayo ndio ngome au viongozi wengi wapo pale, basi tunaweza kupiga ile eneo, tukipiga huko Syria basi kutatokea na vitu vingine. Ndio kama tayari mashambulizi yameshajibu. Sio kama unanielewa mtazamaji. Hebu tulia tena. Unaambiwa Tehran pia ilionya ikiwa Israel italipiza kisasi, jibu lake lijalo litakuwa kubwa zaidi. Na ndio maana kwenye video moja nimesema hivi, Irani ilijua kabisa kwamba hizi rubani au hizi ndege zisizo na rubani tunazoenda kuzirusha katika nchi ya Israel, hakuna hata moja ambayo itaenda kudondoka katika ardhi hiyo. Walijua hilo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni onyo kwamba sisi tumeshajipanga kwenye vita. Kurusha ndege zisizo na rubani zaidi ya 300 au 300 bwana ni nyingi sana. Ina maana hawa watu wanazo nyingi mno, wamejipanga kwenye vita. Sio kama unanipata mtazamaji. Walijua kabisa hii haiwezi kufanya kitu chochote kwa sababu tunajua teknolojia ya Israel ni kubwa, kwa hiyo hazitashuka chini, zitapigwa juu kwa juu. Unaambia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliitisha baraza la mawaziri na vita kujadili shambulio hilo ambalo lililaaniwa tofauti na viongozi wa kimataifa ikiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hao wote waliotajwa hapa Marekani, Waziri Mkuu wa Marekani, Marekani, waziri mkuu wa Uingereza, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, hao wote hawa ni vibaraka tu ya hawa Israel. Yaani wako wanamsaidia Israel. Hujasikia kauli yoyote kutoka China, Haujasikia kauli yoyote kutoka Urusi, haujasikia kauli yoyote kutoka kwa Kim Jong Un, huyo Mkorea, hata amekaa kimya. Na ndio mataifa pekee ambayo wao hawana hizo habari, yaani wamekaa kimya tu kama vile hawapo, wanasubiri kitakachotokea kibaya zaidi ya hapo, alafu utashuhudia mitutu, utashuhudia vita ambayo unasema kwamba wakati mwingine nasema naomba Mungu isitokee vita ya tatu, kwa sababu ikitokea vita ya tatu sio kwamba ataathirika tu hawa wanaopigana vita, hapana, hata mataifa mengine ya chini huko yataathirika sana, kwa sababu ukiangalia, hebu fikiria ikiathiriwa kiwango kikubwa cha upatikanaji wa gesi, mafuta na gesi ikizinguliwa, ujue tayari hata Afrika yote inaathiriwa. Mafuta sisi Afrika tunayo, lakini uchimbaji ni mdogo sana. Kwa hiyo hebu fikiria mafuta mengi yanategemea kutoka nje huko. Sasa ikitokea hiyo vita ikiendelea kupigana na sisi huku, alafu mwisho wa siku kitakachotokea ni madhara makubwa na kuleta shida kwa Afrika. Naomba Mungu vita kuu ya tatu isitokee. Zaidi zaidi naomba Mungu hawa wakae chini wamalize hii tofauti zao. Na kingine ni kwamba rais wa Marekani ameandaa mkutano wa mtandao wa viongozi wa G7 ikulu ya Marekani, akisisitiza kuwa haitaki kuona mzozo wa Mashariki ya Kati ukiongezeka. Hataki. Lakini wakati huo huo huyu Marekani au huyu Joe Biden yuko tayari kuisapoti Israel iendelee kupigana vita. Alafu yeye mwenyewe anasema kwamba hataki iendelee. Huu ni ushenzi, ni ushenzi. Mimi nasema ni ushenzi kwa sababu hauwezi ukasema eti vita hautaki vita iendelee, wakati huo huo unasapoti, unamsaidia mtu mmoja aendelee kupigana vita hiyo. Ni vitu ambavyo ni vigumu kuvielewa, lakini ushenzi ambao unafanya na mtu mmoja tu, mchawi wa dunia Marekani, ambaye ndiye anayesapoti hii nchi iendelee kupigana, kwamba anatoa pesa zaidi ya bilioni zinatoka kwa ajili ya kumsaidia Israeli. Lakini wakati huo wanasema kwamba waweze kukaa chini wamalize hii vita au tofauti iliyopo yao au iliyopo kati yao iweze kuisha. Nacho ndio kinachonichanganya zaidi kwamba hivi anapata wapi huu ujasiri? Marekani anamsaidia Israel, wakati huo huo anasema kwamba vita iishe, anaomba vita iishe. Ukitaka vita iishe, basi acha, usisaidie watu kuendelea kupigana, usisaidie watu silaha za kivita, usisaidie watu makombola yaende huko, usisaidie watu waendelee kupigana. Acha basi, kaa pembeni, waite basi wakae tu bwana, acheni kumaliza, acheni vita yenu iishe. Au waache wenyewe kwa wenyewe wanaopigana wazungumze, vita iishe. Na nina uhakika ikitokea hiyo kitu, wakikaa chini vita itaisha. Lakini kwa staili hii ambayo wanaifanya, vita haitakaa iishe, zaidi ni kupigana, kupigana, kurushiana makombora kama hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi huko Israel, na kuhamisha vita kutoka kwenye Palestina kwenda Irani. Na mpaka sasa hivi Israel imepigana na mataifa mengi sana. Mtazamaji, imepigana na mataifa mengi sana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ni uhuni ambao unafanywa na Marekani na ni uchawi. Yeye ndo anayewaloga alafu anawapa vitu. Mtazamaji, hebu tuambie hiki kinachoendelea kwa hawa Marekani, kwamba kujifanya wanataka vita iishe alafu wao ndo watu wa kwanza kuwasaidia kusupport vita iendelee kupigana. Nini maoni yako?